Cha Lugha Gongana, na kama nilivyosema kwamba katika ziara yangu ina uchambuzi na utafiti, baadhi ya vitu nimeviona ambavyo kimsingi vimeendelea kunifurahisha na ikanilazimu sasa nianze kuwatafuta watu ambao ni wanasema ni wenyeji wa vitu hivyo. Ni wenyeji wa vitu hivyo kama ambavyo nimekwambia, kuna baadhi ya Wasukuma nimewaona huko Igunga, kuna baadhi ya Wasukuma nimewaona Nzega, lakini kilichonifurahisha zaidi, Msukuma wa Igunga anaongea Kinyiramba, huyo anaongea Kinyiramba anaongea Kisukuma. Unawauliza sasa, Msukuma hapa hii Igunga ni ya watu wa aina gani? Anakwambia Wasukuma. Kwa Wasukuma wanaongea Kinyiramba, unaona ni safi sana. Lakini nikafika Nzega, bado Nzega nikakuta Wasukuma pia wanaongea Kinyamwezi, Wasukuma hawa wanaongea Kisukuma. Nikasema Wasukuma. Sasa ikalazimu nitafute namna niweze kujua Wasukuma halisi ni wapi, lakini mavazi yao pia, namna ya mavazi yao kama nilivyokuambia yamenifurahisha. Uvaaji wao, bado wako watu ambao wanaenzi tamaduni zao. Ikalazimu nimtafute mtu ambaye ataweza kunisaidia tuweze kuongea naye. Kwenye line niko naye. Hello,
Halo,
habari yako?
salama ndugu mtangazaji, kwema?
Salama ibana, habari za Igunga?
Igunga hapa ni pazuri sana, pamechangamka kama unavyojua hali ya hewa ndo hivyo, kuna joto kiasi lakini.
Okay.
Vipi hapo Mwanza, Radio Free Africa?
Mwanza hatujambo, namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri, na kama unavyotusikia tuko live na mambo mazuri kutoka jiji la Miamba.
Ndiyo, ndiyo.
Hapa ndipo mahala pekee ambapo unaweza ukapata samaki wale wazuri wa aina zote.
Siku moja nataka niwatembelee hapo mzee wangu.
Karibu sana bana. Mimi kama nilivyokuambia, nataka tuongelee vitu ambavyo nimeviona hapo hasa Igunga.
Ndiyo, ndiyo mzee.
Kabla hatujafika huko, nataka uniambie kati ya wilaya ya Igunga kwa maana ya mkoa wa Tabora, alafu wilaya ya Nzega, alafu mkoa wa Simiyu, alafu mkoa wa Shinyanga, alafu mkoa wa Mwanza, Msukuma halisi unampata wapi hapa?
Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ehe, kwanza kabla ya yote hayo mzee wangu ningeomba nijitambulishe kwanza.
Okay.
Mimi kwa majina naitwa Njire Jirunga Muhekela.
Njile Jiunga Mwekela,
Ndiyo, ndiyo, ni mzaliwa wa hapa Igunga Tabora hapa.
karibu sana.
Ndiyo, ndiyo, alimaarufu pia kwa jina la usanii kwa sababu mimi hapa ni msanii wa nyimbo za asili.
Pia ni msanii wa nyimbo za asili
Ndiyo, ndiyo, alimaarufu tunaita Udimi.
Udini.
Udimi yani. Wasukuma hapo wananielewa vizuri sana nikisema hivyo.
Okay, haya, twende kwenye swali langu.
Ndiyo, ndiyo. Kwa jina la usanii inaitwa Shule ya Ng'ombe.
Sawa.
Ehe, sasa narudi moja kwa moja kwenye maswali yako ambayo umeniuliza hapo. Kwanza kabisa, kikawaida ndugu yangu, Msukuma hali halisi kabisa, yani Msukuma asilia utampata kuanzia mkoa wa Mwanza, Shinyanga na kadhalika.
Na kadhalika ndo wapi?
Sasa hapo sasa ina maana Msukuma ameanza kutoka kwenye mikoa ya Mwanza, Shinyanga akaenea Tanzania nzima.
Kwa hiyo Msukuma halisi anapatikana Mwanza na Shinyanga.
Ndiyo, ndiyo.
Okay, ehe. Wanaopatikana Tabora
Wasukuma wa Tabora.
wanaitwaje?
Wasukuma wa Tabora wamechanganyikana sana, ila kikawaida Wasukuma wa Tabora tunaitwa Wanyamwezi. Ehe, lakini mimi sasa siwezi nikaitwa Mnyamwezi kwa sababu mimi ni mtu wa Mwanza. Nimezaliwa sawa Igunga hapa, lakini wazazi wangu mimi baba ametokea Mwanza, mama katokea Shinyanga.
Okay.
Kwa hiyo mimi hapa ni Msukuma asilia kabisa yani.
Mavazi mnayoyavaa hapo mavazi mnayoyavaa hapo Igunga, hasa wale Wasukuma mavazi wanayoyavaa Igunga ndiyo mavazi halisi ya Msukuma.
Ndiyo, ndiyo. Ehe, mavazi tunayovaa hapa Igunga ni mavazi halisi ya Msukuma, ila sema wamechanganyikana mara mbili. Kuna Msukuma mwingine unaweza ukamkuta amevaa kitaturu Na unaweza ukamkuta Msukuma mwingine amevaa asili ya Masai, unaona?
Mm. Mm.
Sasa hapo tofauti ya hapo ni kwamba kama utapita maeneo hapa ukakuta mtu amevaa mashuka meusi meusi meusi, yani alafu ukiangalia kwenye mikono kavaa mabangili meusi pia pengine meupe,
Mm. Mm.
huyo ndo amevaa mavazi halisi ya Msukuma.
Mengine kavaa miguuni,
Naam.
mengine kavaa miguuni
Ehe, huyo ndo kavaa vazi halisi la Msukuma, ambapo kama tamaduni zetu zilivyokuwa hapo kipindi cha nyuma.
na shuka jeusi.
Lakini sasa sikiliza, ila kinachonishangaza sasa mimi ni kitu kimoja.
Mm. Mm.
Nikirudi katika hiyo mikoa yangu Shinyanga na Mwanza, siwezi nikaona mtu amevaa hivyo.
Mm.
Hiyo ina maana kwamba Wasukuma kidogo wameshaacha kuvaa tamaduni zao.
Kwa hiyo nyinyi mliotoka nje ya Mwanza na Shinyanga ndio mnavaa kiasili.
Ndiyo, sisi ndio tunavaa kiasili.
Walioko ndani halisi ya mikoa yao wao asili wameiacha.
Ah, sana kabisa asili, yani asili yetu wameiacha sana, na sijui kwa nini hapo nashindwa kuelewa. Tunajitahidi sana kuirudisha jamii irudi katika sijui nisemeaje hapo, yani tunajaribu kuihamasisha jamii tuendelee kuenzi tamaduni za Msukuma, lakini ndo hivyo tunapata shida sana.
Mm. Mm. Sasa nilijaribu kuuliza maswali kile niliyekuwa ninamuona yuko hivyo, wakaniambia hawa mara nyingi wanakuwa ni wachungaji. Na je, ninyi mnavaa hivyo mkiwa huku kwa sababu wengi mnakuwa ni wafanyakazi wa malisho ya ng'ombe?
Hapana, hilo linaweza likawa sio kweli. Kwa sababu gani? Unaweza kumkuta mtu nyumbani kwao hawana hata ng'ombe, lakini amevaa hivyo.
Aha.
Hayo ni mavazi kabisa, yani ni mavazi ya asili ya Msukuma hayo.
Mm.
Na hilo nitalithibitisha kwa sababu gani? Kuna siku moja mimi nilipanda gari hapa kwenda Mbeya.
Mm.
Yaani basi nzima, yani wanakuita vipi Ngosha, mambo vipi? Hapo sasa ndo nadhihirisha kabisa kwamba mimi ndo naenzi kabisa tamaduni zetu.
Mm. Sasa unawaambia nini wale ambao pengine wamezisahau tamaduni zao?
Hapo cha kuwaambia tu mimi nitawahimiza tu wasisahau sana tamaduni zetu. Kwa sababu gani?
Mm.
Wao wakiendelea kupotea, hawa watoto ambao wanakuja sasa hivi ndo watapotea zaidi.
Mm. Okay.
Ndio.
Basi mimi nikushukuru sana. Nafikiri nitapata muda mzuri
Sawa.
wa kuongea na wewe.
Sawa sawa. Halafu kama kutakuwa na fursa, ndugu mtangazaji, next week pia unitafute ili tupate kuendelea zaidi kuchokonoa chokonoa tuone inakuwaje.
Mm. Basi sawa, hamna shida, mimi nitakutafuta kwa sababu tunachokitaka ni kuwashibisha wasikilizaji ili waweze kujua mila, desturi na tamaduni zao ni zipi, na hata kama unakuwa msomi pengine umepitia labda umekwenda kusoma unafuata sana taratibu zako zile za kimagharibi, lakini si vizuri sana kuacha tamaduni zako mwenyewe.
Ndio. Kabisa kabisa.
Umeona? Nafikiri sasa nitakutafuta ili tuendelee kuwaelewesha na kuendelea kuwapa kuwashibisha wasikilizaji kile ambacho tutakuwa tumewaandalia kizuri.
Ndio. Okay, asante sana ndugu mtangazaji, mi naomba nikushukuru kwa muda wako na nakuhimiza tu na kusisitiza usiache kunitafuta kwa sababu nina mengi pia ya kutaka kuja kuzungumzia kuhusu huu mziki wa asili.
Ni pamoja na kuwa na nyinyi pia watu wanalalamika mmeuacha mziki wa asili kwa sababu sasa hivi miziki yenu imekuwa nyingi ni ya vinanda.
Sawa sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo wasikilizaji wenu pia ambao wanasikiliza mziki wenu wa asili wanalalamika hamuwashibishi, na nyinyi mmeacha asili yenu.
Ndio.
Vinanda ni vingi kwenye nyimbo zenu.